Nililala usiku ule nikiwa nimechanganyikiwa, nikiwa kwenye kitanda cha mwanaume nisiyemjua, nikiwa na mimba ambayo bado haijajulikana baba yake ni nani. Moyo wangu haukuwa na amani. Lakini hata hivyo, sikuweza kuendelea kulia. Nilihitaji mahali pa kupumua, nilihitaji mtu wa kunisikiliza. Na kweli, Noel alinipa sikio lake. Kila asubuhi alikuwa anaamka mapema, ananiaga kwa tabasamu, ananiambia, "Tulale salama mkanzi, nitakuletea chakula jioni." Niliona upendo kwake, lakini ndani ya moyo wangu kulikuwa na mashaka. Kimya. Siku moja nikiwa nafanya usafi chumbani kwake, nikakutana na nguo zake kazini. Nilifungua kabati, nikataka kutandika shuka, ndipo nilipoziona t-shirt mbili zenye rangi ya buluu na maandishi makubwa yakiwa yameandikwa Noel mfanya usafi. Nilitetemeka. Noel aliniambia anafanya kazi supermarket. Mbona hizi nguo ni za mfanyakazi wa hospitali? Huyo ni nani hasa? Kwa nini anifiche kazi yake? Moyo wangu ukaanza kuingiwa na hofu kubwa. Sikuwahi kumdhania vibaya, lakini sasa nilianza kuona tabia zake, alivyokuwa akirudi na viatu vya vumbi, alivyokuwa akihepa maswali yangu kuhusu kazi. Kama anaweza kunidanganya kazi yake, si anaweza kuwa na mambo makubwa zaidi anayoyaficha? Nikakaa, nikafikiri kwa muda mrefu, nikachukua uamuzi. Kesho yake asubuhi nilimfuatilia Noel. Nilimwona Noel akipanda baiskeli yake akaelekea mjini. Nilichukua bodaboda nikamwambia dereva, tumfuate yule kijana, tafadhali hakikisha hakuoni. Tulifuatilia kwa umbali. Noel alipita maeneo mengi ya mji hadi kufika kwenye ile hospitali niliyolazwa, hospitali niliyoamshwa kutoka usingizi wa miezi 6. Hapo ndipo nilipozidi kushtuka. Nilimwona akiingia ndani akiwa amevaa nguo zile zile nilizoziona, mikononi amebeba fagio na vifaa vya usafi. Nilikuwa na hakika sasa Noel alikuwa mfanya usafi pale hospitalini. Lakini si hiyo tu, nilimtazama kwa makini, sura yake, mwendo wake, ilianza kunijia picha kichwani. Sura hii si ngeni, niliwahi kumwona ward namba 10 wakati nikiwa nimelazwa.
Nikajua kuna jambo zaidi. Nilipanda bodaboda kurudi nyumbani haraka. Nilikaa kitandani, nikangoja hadi jioni. Noel alirudi, akaniletea chakula kama kawaida, lakini mimi nilikuwa kimya. Uso wangu ulijaa mawazo na huzuni. "Kuna nini mpenzi? Mbona huongei leo?" Noel aliuliza kwa sauti ya kawaida. Nilimkazia macho, nikapumua kwa nguvu. Nikamwambia, "Noel, kwa nini ulinidanganya kuhusu kazi yako?" Aliyumbishwa. Uso wake ukabadilisha ghafla, akatetemeka. "Kazi? Nani anakudanganya? Mimi nafanya kazi supermarket." Nilisimama, nikamwambia kwa sauti ya utulivu lakini yenye uzito, "Leo nimekufuata hadi hospitali. Nimekuona kwa macho yangu. Noel, unafanya usafi wodi namba 10 pale nilipolazwa. Kwa nini ulinificha?" Alikaa kimya, kisha akasimama kwa ghadhabu. "Umenifuatilia? Kwa nini unachunguza maisha yangu? Kama huniamini, toka nyumbani kwangu Subira. Sitaki kuishi na mwanamke mpelelezi." Nilishtuka. Mtu ambaye juzi tu alinipa msaada, sasa ananitukana. Nilimtazama, nikaona mtu mwingine, sura nyingine, maneno mengine. Sasa kweli sina pa kwenda tena. Frank alinitema, sasa hata huyu ananitema. Nilikaa kimya usiku huo. Nilijua hapa si salama tena. Kesho yake nilifunga mkoba wangu mmoja wa kiganjani, nguo sikubeba. Niliamua kwenda kwa Frank. Niliamua nitatoa mimba hii. Ndiyo, nisingeweza kuendelea hivi. Nina mimba ya mtu nisiyejua na kila mwanaume ananiona kama takataka. Watoto hawa wana makosa gani?
Lakini wakati huo sikuwa najua kuwa ukweli wote ulikuwa bado haujaanikwa, kwamba hii mimba ilikuwa na siri kubwa mno.
Nilipoamka asubuhi ile, moyo wangu ulikuwa mwepesi, lakini kichwa kilijaa maumivu. Niliamua kurudi kwa Frank. Niliamua kumwambia ukweli kwamba nipo tayari kutoa mimba ile. Sikujua kama huo ulikuwa uamuzi wa busara au wa mtu aliyekata tamaa kabisa. Nilitembea kwa mguu hadi stendi, nikachukua bodaboda, nikafika nyumbani kwa Frank, mume wangu wa ndoa. Lakini kabla hata sijabisha hodi, macho yangu yakakutana na jambo lililonitikisa moyo. Nguo za ndani za mwanamke zikiwa zimetandikwa kwenye kamba ya nguo, kulikuwa na chupi nyeupe na skin tight nyeusi, na pembeni yake viatu vya kike vya pinki vimepangwa vizuri mlangoni. Nilihisi ganzi. Frank mme wangu ameniletea mwanamke mwingine ndani? Nilishika kuta za ukuta wa nyumba yake, miguu ikaanza kulegea. Nilijiambia labda ni nguo za dada wa kazi, lakini moyoni nilijua Frank ameshaoa tena. Nigonga hodi. Kwa sauti ya kike, mlango ukafunguliwa. Mbele yangu alisimama mwanamke mrefu, maji ya kunde, mrembo. Alikuwa amejifunga mtandio mzuri. Mwanamke huyo alinipa jibu kabla hata hajasema. Tulitazamana sekunde chache, halafu akauliza kwa dharau, "Wewe ni nani na shida yako ni nini hapa kwangu?" Nilihisi hasira zinapanda. Nikamuuliza, "Unajua hapa ni kwa nani? Huyo ni mume wangu." Akanitazama juu chini, kisha akacheka kwa dharau. "Mume wako? Hivi bado hujaelewa? Huyo mwanamume alishakuacha. Unarudi kufanya nini hapa? Malaya mkubwa, umeachwa bado unarudi." Machozi yalinitoka. Sikujua kama nipige kelele au nitimke. Nilimvamia, nikataka kumchapa, lakini alinikwepa, nikadondoka chini kama gunia la mahindi. Kabla sijainuka vizuri, alinishika, akanipiga ngumi mfululizo. "Niambie, wewe ni nani kwa Frenki? Wewe ni nani? Unanifuata kwa nini hapa?" Nililia kwa uchungu. Nikaomba msamaha, lakini hakusikia. Akanishika shingo, akaanza kunibana. Nilihisi pumzi zinakata. Nilijua kifo kipo mbele yangu. Wakati akinishikilia kwa nguvu, ghafla nikasikia sauti ya kiume, "Mwachie, utamuua!" Ni Frenki. Alikuja na kunitoa mikononi mwa mwanamke huyo, lakini badala ya kuniuliza hali yangu, akanikazia macho na kusema, "Subira, nilishakuambia sitaki kukuona hapa. Sitaishi na mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine. Kama hujatoa hiyo mimba, ondoka."
Nilipiga magoti, nikalia, nikamwomba msamaha. Frank, naomba unisamehe, nipo tayari kutoa mimba kama ulivyosema. Tafadhali, tafadhali mume wangu. Akanirusha pesa chini, noti ya 5,000. Chukua hiyo, uende kwa Dr. Roland, uitoe hiyo mimba haraka. Ukishaitoa utanipigia. Kama sijapata mke bora, nitakwambia urudi. Nilihisi fedheha kuu. Frank, mume wangu, amenirusha hela kama anavyomrushia mbwa kipande cha ugali. Nilichukua pesa, nikatoka. Nikiwa barabarani, nililia kama mtoto mdogo. Nilitembea polepole hadi hospitalini kwa Dr. Roland. Nilipofika, nilimweleza, "Daktari, nimekuja kutoa mimba hii. Sitaki tena mateso haya. Kama sitatoa, nitapoteza kila kitu." Dr. Roland alinisikiliza kwa muda. Akasema, "Subira, sitaki kukuingilia katika maamuzi yako, lakini mimba hii si tatizo. Tatizo ni wale wanaokuzunguka. Kama una uhakika, tutafanya."
Akanipa fomu. Nilisaini. Wakati napelekwa kwa nesi kipata maandalizi, ghafla mtu akatokea mbele yangu. Noel. Alisimama mbele yangu, macho yake yakiwa mekundu. Usitoe hiyo mimba Subira. Tafadhali, usitoe. Nikamuuliza kwa hasira, wewe ni nani wa kunizuia? Kwa nini unajifanya unajali ghafla? Ulinifukuza nyumbani kwako, sasa unajifanya mkombozi? Noel alinitazama, akashusha pumzi. Kisha akasema, Subira, hii mimba ni yangu. Nilihisi ardhi imenizunguka. Nilitetemeka. Nilihisi tumbo linapanda kifuani. Unasema nini Noel? Mimba hii ni yako? Akanigeukia akasema, ndiyo, nilifanya kwa makusudi. Nilitaka kukuokoa, lakini si kwa njia uliodhani. Nilimkazia macho nikasema kwa hasira, unamaanisha nini? Kuniingilia bila ridhaa yangu sio kunisaidia. Huu ni ubakaji, Noel, huu ni unyama. Ni bora nikueleze kila kitu, ukweli wote, kuliko ukaishi gizani.
Kama simulizi hii imekugusa kwa namna yoyote,